We, mumeona Pritty Vishy amesema ni kama alifanyiwa hii nini ya huku na watu wenye na madaktari wenye hawako qualified. Sahii anatoka mienya na mwili yake inanuka. Mumeona vile amesema haki tumuombee, ni uchungu sana. Pritty Vishy muliona alianza na mafrubanya, akaenda akapunguzwa, akakuja kitambi, kitambi ikapunguzwa, akakuwa na flat tummy. Lakini sasa nauliza hizo manyama zake zinapelekangwa wapi? And again, hizo vitu, hizo kukatakatwa manyama, kufanyiwa ati hizo vitu zote, na wauliza anafanyiwa free ama ni pesa? Na kama ni pesa, na vile tuliona shosho yake akikaa mahali pabaya, si angechukua hiyo pesa yenye anafanya hizo ma BBL nazo, aende at least ajengee shosho yake kanyumba hata kama ni ka one bedroom. Kai, mi nimemhurumia. Maji inatoka, unaona mpaka mienya zinatoka, ameshonwa na uzi, manyama zimekatwa huku. Mtoto wa watu tumuombee yake. Endeni kwa page ya Pritty Vishy. Mimi imebidi kwanza ni muunfollow. Juu guys, akipost hivi nasikia nini zikikimbia kila mahali mwili. Pritty Vishy hataki hata kuamini kama aliumbwa na Mungu. Amefanya hata kukosana na mamake juu mamake anasema Pritty Vishy haku appreciate vile alizaliwa na mamake. Yaani mienya zinatoka, anafanywa mpaka za meno, mpaka ulimi. He? Na bado hata kuwa smart. Sijui ni nani anamdanganya. Amefanyiwa mpaka nini ya meno, amewekwa seng'eng'e kwa meno. Na wauliza kila saa Pritty Vishy akifanyiwa hizo masajari, si unajua ni mavisu zinatumika. Hasikii uchungu wake. Tena atajifungua, atarudi tena hivyo. Si mtu ajitokelezee hata kama Pritty Vishy ako na pesa aje yake. Ana overdo. Ana overdo. Hata hiyo mdomo, imagine hata mdomo inanuka. Alifanyiwa huku kwa mikono, alikatakatwa manyama huku ndio akae kama mimi, yani upate hizi manyama hazijaanguka, vile zake zilikuwa zimeanguka. Mumeona ametuonyesha video vile zilikuwa zimeanguka. So after kukatwa zikarudi zikakuwa sawa kama hizi zangu. But sasa ni kama sijui alikatwa vibaya ama kushona ndio alishona vibaya. My friend, mavitu za white zinatokelezea na huko. Anasema ananuka nini? Ananuka mwili yote. Lakini amesema juu ashaanza ni kitu yenye hata ni nini, hata wachwa, hata wacha. Sasa nauliza kwani Pritty Vishy ameingia kwa makafara ama ni nini anajaribu kufanya? Anasema anafanya mpaka za macho. Atoe sijui nini, aekwe nini. Na vile hizo mavitu ni uchungu kufanya guys. Kukatwa na visu, wewe una kukatwa na visu na amekatwa mara almost 5 times. Anakaa, mnakumbuka time yenye alikuanga Dubai? Alikuwa amefanya ya tumbo ya kwanza, aliendanga Dubai. Mahali kuna best yake, sijui aka kasichana kajaluo kanaitangwa nani, nikikumbuka nitawaambia. Alienda kukaa nako huko. So nashindwa, Pritty Vishy aliangukia kimuzungu, kikamspoil na mapesa, kikamwambia enda ufanye ma BBL za mwili yote ama kulienda aje. Na vile mi huwa natamani hiyo mwili yake vile alikuwa mnono, eh? Mimi natamani hiyo mwili yake na yeye anatamani kukua mdogo. Hai, haki Pritty Vishy ameumia kai. Kwani hasikii uchungu wake? Kuheal hizo vidonda sasa ni hata mamake alisema hawezi msaidia. Hata mamake akasema anamuombea tu akufe. Juu amechoka, at least apumzike. Juu saa hii hata mamake anauliza sasa hata Pritty Vishy akiamua kukosoa vile Mungu alimuumba, ataitikiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni? Watu wanamwambia hata achukue Carolite ajipake, akuwe mweupe, sijui nini. Watu wamekasirika na yeye.
Watu wamemwambia akiposti tena kwa amefanya BBL watamwangushia hiyo akaunti ya Facebook yake. Huyo mtoto wa watu anaumia by the way guys. Sijui maoni yenu ni gani. Ameamua kutusi mtu. Kumbuka we were told, hata Bible inatuambia vizuri that our body is like the temple of God, keep it holy. Why is it that Pritty Vishy imefika mahali mpaka akaanza kuona hivyo? Amedungwa masindano, amefanyiwa nini, amekatwa kila mahali, meno ameweka seng'eng'e, ulimi ndio hiyo saa hii ndio anafanyia ya ulimi. Amesema atafanya mpaka ya mapua, ati mapua yake juu ni pana hivi, ati kuna vile ameambiwa itakatwa. Lakini naona kama hao madaktari wanatumia Pritty Vishy vibaya. Ni kama wanamtumia kama sambo, ni kama kuchukua panya na kufanya experiment nayo. Sijui kama wanajua kama Pritty Vishy anasikia uchungu. Hebu mniambie Pritty Vishy ako na miaka ngapi? Sasa anapaswa kuwa hata na katoto. At least kamkeep busy kuliko kufanya hizi vitu zote. Ama maoni yangu ni yes, kama anasikia ni lazima angefanya hizo vitu, angezaa kwanza alafu afanye hizo vitu. Bado nyonyo zitaanguka tena. Angalia vile amekatwa manyonyo mpaka zinatoka mienya. Amekatwa manyonyo zinatoka mienya na bado anasema hatawacha. Tumbo yenye amekatwa akatengeneza akaharibu pesa mingi ndio hiyo. Time yenye atapata mimba au madaktari mbona hawamwambii ukweli? Si atakuwa na tummy tena. Mtu wa kitambi ni mtu wa kitambi. Na hata Mungu anaweza kasirika next yenye anafanya BBL akose kuamuka, akufange tu akiendanga hivyo. At least juu Mungu anaona huyu msichana amechoka ya kutosha. Mungu afanye kumpumzisha, afanye kumuita. Haki saa zingine tusikuwe tunakosoa vile Mungu alituumba. Unaamuka tu hivi unaanza kutusi mtu, unamwambia alikuumba vibaya, kwa nini alikuumba hivi? Ah, si poa manzi. Watu wangu si poa. Hiyo kitu imeniuma sana. Hey, Pritty Vishy. Ni uchungu. Ukiona mamake akilia akisema mtoto wake amemshinda. Mamake amelia akasema hata hawezi saidia Pritty Vishy mahali amefika. Enough is enough. Kwa sababu anamwambia asikii. Si hata mnaonanga ule mtoto wao anakuanga na autism. Badala hizo pesa zenye anaharibu kwa ma BBL asaidie mtoto wao. Anyway guys, ambieni Pritty Vishy kitu moja hapa kwa comments. Asione kama mimi namuonea, lakini pesa ni yake, afanye tu vile anataka. Mimi siwezi hata kama niko na pesa. Sijui ni mimi najipenda. Ai, hii mwili yangu we, kisu tu. Ati tena nishonwe. Ai, hapana. Anyway guys, bye bye.